Yaani nenda chini.
Mwalimu wa field.
Naam.
Achana naye, nenda darasani. Sasa ipo hivi.
Lakini
Nenda darasani. Uambie wenzio wakae kimya hapo. Sasa ishi ipo hivi mwalimu wa field, kesho sitawahi speed test. Naomba uwahi saa 12 form 4C pale wape speed test. Ukitoka hapo saa 2 kamili na kipindi form 2A.
Sasa
Uwape na nili, kuna maswali nitakutumia baadaye WhatsApp. Alafu ukitoka hapo form 1A wage kuna notes niliwapo utawasimamia vizuri. Ikifika saa 4 kamili ile wanaenda tu break, wakirudi hivi kuna wajinga nimewapa adhabu ya kuchimbua na nili kule kisiki. Na kuna wajinga wengine nimewambia jalala walihamisha pale sitaki kuliona.
Ndio mwalimu. Ndio mwalimu.
Utawasimamia.
Sasa
Ikifika saa 6 kamili utaenda kule na nili form 3C. Wao kuna kazi ya kusoma vitabu vya riwaya nini, utawasimamia sawa eh?
Sawa mwalimu.
Ikitoka hapo ikifika kama kwenye saa I think kwenye saa 8 utaenda form 4 wage kuna kazi wage nimewapa ya kupitia pitia. Hakikisha wanasoma kwa umakini sawa mwalimu wa field eh?
Ndio.
Alafu ikifika saa 9 sawa uende kuna wajinga wage wakitoka nje kusoma kwa makundi huwa wanasumbua. Utasimamia hilo. Nikikuta wanapiga kelele na dini naye mwalimu wa field. Sawa? Alafu ikifika saa 12 utaenda kule form 4A. Wao sasa ndo waga wanasoma soma kwa kupitia pitia maswali maswali nini, utawasimamia mwalimu wa field sawa? Ikifika saa 1 afu uje nyumbani kwangu ule unisaidie kuingiza maji ndani maana nahisi nitachelewa.